Brother, nitakufundisha kwa nini watu wanakuwa maskini na wameokoka, si ndio? Tuendelee. Ukija kanisani hivi, usije kwa sababu ni Jumapili unasikiza Bible study. The Bible is the full constitution of heaven. It is the constitution of heavenly kingdom. Imekupa masharti na njia zote za kufanikiwa. Sasa unapofundishwa desturi za Biblia, unafunguliwa akili za kufanikiwa. Ukifanya vile sheria inavyosema, hautashikwa na hautafungwa. Lakini nyinyi mara nyingi mnaenda ibada, uko na mke wako na uko na mtoto, baby sit here. Pastor anahubiri, alafu waimbaji waimbe na iwe iwe shangwe, ama kwaya, kuna Bwana wa mabwana, haleluya. Hey, yule anaimba vizuri, ukimaliza unatoka. Nini imekuleta? Ni kanisa letu. Na ukikufa uzikwe na kanisa. Hiyo ndio mawazo mabovu. Madhabahu hutetea watu wake, hutajirisha watu wake. Ukiwa kwa madhabahu mazuri, ukikaa leo, ukae mwezi ujao, ukae mwezi wa tatu, ukirudi unaanza kuongea lugha nyingine. Pastor, nilipoingia hapa nilikuwa hivi, leo maisha yangu yamebadilika. That is how the altar operates. Nilipokuja hapa nilikuwa hivi, leo maisha yangu yamekuwa hivi. Nilipokuja hapa nilikuwa hivi. Sasa hiyo sio kazi ya pastor, ni madhabahu yake inasambaza nyota ya baraka, kazi, ndoa, heshima, biashara. Baba, ndugu mwingine aliketi pale, sijui jana sijui juzi, anasema aliambiwa na mama mwingine, fungua TV, kuna channel nyingine, ukituma sacrifice unapata chochote. Akamwambia huyo mama, sikia, nipe hiyo till number. We TV nenda ukaangalie, nipe nini till number, sababu mimi sina TV. Na akatuma. Mwezi huo ameajiriwa na Ministry of Interior. Wewe bado unaangalia Afro Cinema na haijawahi kukupa chochote. Unaangalia Alejandro sijui nani soap opera, haikusaidii. Ndugu yangu, uwe mchoyo kwa maisha yako. Na kuna vitu viwili nataka nikwambie uwe mchoyo nazo zaidi: macho na masikio. Haya macho, chochote kile ambacho unaona sana itatuma roho kwako, na hiyo roho ndio itakutesa ama itakusaidia. Haya masikio, ile sauti, maneno. Ndugu yangu, nakufundisha maisha, uwe mchoyo na urafiki, usiwe rafiki ya kila mtu. Maana huyu ndugu akiwa box na ni rafiki yako, atakuambukiza bure. Tulianza ibada last week, hata Tuesday. Ushasikia nimeweka pastor mwingine hapa awahubirie? Ninakagua amebeba nini, atawapa nini. Si kwamba mimi ni mchoyo kwa madhabahu, no, amebeba nini. Hata yule mtoto wangu Pastor Billy ako wapi? Alikuwa mahali hapa. Akimaliza nimemwandikia notes, umefanya hivi, umefanya hivi. Si uliona nikimwandikia? Nilikuwa namwambia ile kazi amefanya. Because I train him for excellence. Nampa roho. Nitakapomfungulia branch popote ameenda, anafanikiwa kama babake, anafanikiwa kama madhabahu yake. Ubarikiwe. Hebu muulize mwenzako, tumekutana hapa, madhabahu yako iko wapi? Muulize tu. Wengine wako na madhabahu ya wazazi wao ya umasikini kweli. Akikuangalia hivi unafikiria ni mtu.
Hakuna kitu kinajengwa kwao kinasimama. Hakuna. Ikianza nyumba ya mawe inaishianga mahali, kama sio foundation hapo kwa linto, mpaka huo ukuta upasuke pa ianguke. Mwenyewe asipopotea anakufa. Sababu kwao ni madhabahu ya umasikini. Pata kazi lakini usiweke foundation hapo. Ukijenga nyumba ya mawe inafika mahali ukijenga umalize, unazikwa pale nje, sababu hakuna kitu cha maana. Naomba kuwekwe mbegu ya utajiri ndani yako. Say Jesus! My daughter, mimi nimezaliwa kwa ile familia inaitwa hakuna. Unajua familia kama hiyo? Hakuna, hakuna. Nyinyi mnaonanga watu wako nazo, lakini nyinyi hakuna. Nimepata babu yangu hakuna, babangu hakuna, mimi hakuna. Alafu nikasikia habari njema ya Yesu Kristo, nikasema hapana, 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 nitaenda kwa huyu Yesu, nitaachana na dini. Nilipoacha dini, mamangu akaniandikia barua, nasikia umejiunga na hao watu wameokoka, umejiunga na madevoli. Barua karatasi. Nikiangalia yale mahubiri ya yule pastor ni mazuri, ile ya mamangu na kanisa lake ni mazuri, lakini haina nguvu. Ile ya yule pastor ni mazuri na iko na nguvu. Nikasema jameni, wacha niingie ndani ya hii kanisa zaidi nione kama kuna madevoli kweli. Nikiingia zaidi naona watu wanapona, wanakombolewa, wamebarikiwa, wako na magari. Wao wengine wananiambia, si unaona hayo magari ni ya madevoli. Na mimi nasoma Biblia inasema I will bless you. Mbona huyu Mungu wetu ni masikini na devoli wanasema ni tajiri? Niingie ndani zaidi, naona tu watu wanapona cancer, arthritis, wanajenga majumba. Nikasema hapana, sijaona shetani hapa, nimeona Yesu Kristo, nimeona Yesu. Nikasema mama, ukae na dini yako. Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri. Kisha nikafanya kitu ambacho don't try this at home. Nikatengwa, nikabaki hivyo, nikakaa Mombasa miaka 7 bila kuenda nyumbani, nikihubiri Injili. Mamangu na babangu wakapanda gari waje waone mtoto aliyeingia Mombasa ni raha kutoka ni.